Kodi kwenye kiwanda, lakini cha pili utapata kodi kwa wale wafanyakazi wa hicho kiwanda, pay as you earn. Hivi nyie mnanielewa vizuri? Haya, unaagiza nati, unaagiza bolti, unaagiza misumari kutoka China, unaagiza reflectors, hivyo vile vidude wanavyovaa bodaboda, ndugu zangu, kofia ngumu unaagiza kutoka China, alafu unaambia watu ajira hakuna, ajira ni ngumu. Waziri anasimama bungeni, unajua vijana tengenezeni ajira. Ndio maana nikamwambia Kabudi, wewe kama unataka vijana wakaajiriwe, anza wewe. Wewe si profesa, umeshindwa nini? Wewe umekimbia kuja bungeni kuomba ajira kwa wananchi. Anza wewe, jiajiri kwanza wewe, fungua duka, kibanda, tuone kwamba Kabudi mfano mzuri huu hapa, anauza kibanda na anapata faida. Sasa mgodi kama ule wa Nyanzaga wanakabidhiwa wazungu pale, watachimba, wataondoka, Mwanza itabaki vile vile, hakuna maji, hakuna chochote, na sisi hatutapata ajira. Mnaambiwa aliyeko juu ngoje wapi? Mtangoja milele na mtakufa bila, kama alivyosema Profesa J, mtakufa bila kelele. Haiwezekani. Nchi hii ina matatizo 90% ya kutengeneza, 90% matatizo ya vijana, matatizo ya uongozi, matatizo ni ya kutengeneza. Bila shaka tumeambiwa hapa kijana huyo amepata ajali. Ajali nyingi kwenye nchi hii zinatokana na barabara mbovu. Hizo sio barabara, ni takataka, mashimo kila kona, hazina upana wa kutosha. Haya, bandari hii hapa wamekabidhiwa Waarabu. Kuku mmoja anayetaga mayai ya dhahabu unayemfahamu ni bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu una bandari Dar es Salaam, kuacha alizozitaja mzee zote, ambayo inachukua mzigo wa Kongo, inachukua mzigo wa Zambia, inachukua mzigo wa Malawi, ipo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha hakuna usumbufu kwenye huo mzigo. Kwanza unawatengenezea watu barabara ya uhakika. Mzigo anajua ukiwa unatoka Mexico kuja Marekani, wametengeneza mabarabara ambayo maroli yanapita yenyewe huko, hayaingiliani na magari yoyote. Kwa hiyo ungetengeneza barabara kutoka bandarini Dar es Salaam ambayo magari yakiingia mle au basi kama uwezi. Magufuli alianza kujenga Kwala, bandari ya nchi kavu ya Kwala, kwamba mzigo wote utoke Dar es Salaam uje kuchukuliwa Kwala pale, unabebwa kutoka bandarini unapelekwa Kwala. Na pale Kwala Magufuli alichofanya, alikopi alichofanya Mwalimu Nyerere, ameweka eneo la Zambia, eneo la Kongo, eneo la Burundi, eneo la nchi zote zinazotegemea. Kwa hiyo makontena yote ya Burundi yakija, kuna eneo lao specific na kuna mtu wa TRA na kuna kila kitu. Maeneo ya Zambia, maeneo ya Burundi. Ameondoka Magufuli, imerudi mjini. Watu wamechukua ule mji wameugeuza karibia wote ni ICDs. ICDs ni yale maeneo ya kupaki nini? Mizigo. Nchi ina matatizo hii hujawahi kuona. Moja, imesababisha congestion ya hali ya juu sana Dar es Salaam. Magari hayaendi, barabara zinaharibika. Mbili, wanafanya usumbufu wa hali ya juu sana kwa wateja. Unakuta mtu ana makontena 10 ni Mkongo, na mwingine ana makontena 10 ni Mburundi, mwingine ana makontena 5 ni mtu wa Rwanda. Kontena moja la Rwanda linapelekwa ICD iko Mbagala, kontena lingine linaletwa Posta, kontena la tatu liko Vingunguti. Kwa hiyo huo usumbufu wenyewe wa kutafuta kontena langu liko Vingunguti, lingine liko si wapi, lingine anakuta ameingia kwenye kitu kinaitwa storage fee, kwa anaanza kuchajiwa mara mbili. Sasa watu walikuwa wanakuja hapa kwa sababu hawana option. Sasa hivi wazungu wa Marekani wameungana na wa European Union, wanajenga bandari kutoka Lobito mpaka Kongo.
Mzigo utashushwa within 6 hours. Mzigo utakuwa umetoka bandarini uko Kongo. Nani atakuja kukaa hapa siku 24 mzigo wake anausubiri ndio uende? Kwa hiyo this bandari is going to undergo a natural death tusipochukua hatua. Na hiyo bandari kifa, tumeisha. Matatizo yanakuja, tunayaona hivi. Vyombo vya habari vya Tanzania vinaandika upumbavu. Vijana wa Tanzania mnaambiwa mpira. Mpira wenyewe hautumiki kuendeleza vipaji. Mpira unatumika kuwachoma sindano ya usingizi. Badala ya kujadili mambo ya maana, mjadili mpira, mjadili sijui wasanii. Ndio maana juzi wameanzisha sijui miaka 30. Sio kwamba wanawapenda wale wasanii, wawatumie wao kuwazungusha nchi nzima, wazime mjadala wa katiba, wazime mjadala wa mapambano, wazime mjadala wa kudai haki, wazime mjadala wa wizi. Wanachukua Simba na Yanga wanapeleka sijui wapi Kizimkazi. Wanataka muwe mnajadili sijui Yanga imenunua Shirulile, sijui Shirulile, sijui nini huko, sijui mimi vitu hivi. Useless, ujinga tu. Ndio maana juzi tulipowagusa, mtu mmoja mjinga anatoka anasema sisi kiburudisho chetu watu maskini ni mpira. Hakuna mtu anayefurahia umaskini. Shenzi time. Watanzania sio maskini. Tunataka furaha ya kuwa na gari nzuri, tunataka furaha ya kulala pazuri, ili tuendeshe magari yetu kwenda uwanjani kuangalia mpira. Hatutaki furaha ya kwenda kwenye mabanda umiza. Wanatumia mpira kuwachoma sindano. Msikubali. Vijana wa Chadema msikubali. Vijana wa Chadema msikubali. Vijana wa Tanzania msikubali. To hell na ujinga wao huo mpaka tutakapopata uhuru wa uchumi. Sasa hivi vita yetu ni kuhakikisha tunatoa hawa watu, tunaweka watu wanaoweza kujenga uchumi wa nchi. Tupeni nchi miaka miwili tu tuibadilishe. Inawezekana. Inawezekana. Na mwisho, nchi hii ni ya kwetu, na vijana mna wajibu na jukumu la kuhakikisha tunapata katiba mpya, na mwenyekiti wetu anatoka ndani. Katiba hii hapa ni tatizo kubwa kwenye nchi hii. Ni katiba ambayo ukisoma ibara ya 13 inasema kila mtu ana haki sawa mbele ya sheria. Ibara ya 46 inasema rais hashtakiwi popote. Kwa hiyo huyo rais sio Mungu, sio binadamu, sio. Kwa sababu kama imesema binadamu wote wana haki mbele ya sheria, alafu kuna kifungu kinasema rais yeye hashtakiwi. Sasa huyo sio binadamu. I think waliokuwa wanaandika walifikiria hivyo, si ndio? Kwamba rais ni Mungu fulani au malaika yuko katikati hapa ya binadamu na Mungu, sio? Huyo rais wa nchi hii ana mamlaka ya ajabu. Ndio maana tukimgusa hata jina watu wanatetemeka, tunachukiwa, tunawindwa, tunatukanwa. Wanapanga, wanaploti vitu vibaya dhidi yetu kwa sababu rais hajioni kama binadamu. Tulipoenda Ikulu mwaka 2021, nilipewa nafasi ya kusema neno mle. Nikasema jambo ambalo lilikuwa wima tu kwamba kuna mambo hayo yametokea hili na hili na hili. Tulipokuwa tunakula chakula pale nje, mtu mmoja ambaye kwa sasa sitamtaja, mtumishi wa Ikulu akasema, unajua rais huwa haambiwi hivyo. Rais unajua huwa anaambiwa ikikupendeza Mheshimiwa Rais, ukiona inafaa. Kutoka ndani mtu anajengewa mazingira ya kuamini kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo ukweli wa Mungu akikusikia kama mimi namsema hivi, anaona ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu sana namfanyia. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba mimi binafsi sina tatizo binafsi na Samia Suluhu Hassan, sina ugomvi naye as a person. Nina ugomvi na utaratibu na uendeshaji anaofanya wa nchi yetu. Hapo ndio nina shida naye mimi. Nina ugomvi na wizi wa uchaguzi. Mimi sina shida na Samia as a person.
She may be a good person kwenye mambo mengine, lakini kwenye kusimamia wizi wa uchaguzi na kujaribu kumbambikia mwenyekiti wetu kesi ambaye anajua kwa ukweli wa Mungu kwamba Lissu sio mhaini, anajua hivyo. Unamshikilia mwaka mmoja, mwaka mmoja gerezani. Mimi na Msigwa tumekaa gerezani. It's not a good press. Kwa uongo unamuumiza, unaharibu familia yake, unakamata watoto wadogo wa chuo kikuu ambao ni kama watoto wako, unajua kabisa hawana kosa, kosa lao eti ni kuwa Chadema, unawapa kesi ya ugaidi. Unachukua mtu kama, unaruhusu mtu kama Polepole anachukuliwa, hufikirii mama yake, hufikirii kama na mtoto. Unaruhusu Mdude Nyagali anapotezwa. Unajenga chuki ambayo haiishi leo. Alafu sisi tunaosema tunaambiwa tunajenga chuki. Hivi mama yake Polepole anahitaji mimi nimjengee chuki au wewe umeshamjengea chuki ya kutosha? Mke wa Mdude Nyagali au mtoto wake? Au ukiniumiza mimi, unafikiri ndugu zangu watakupenda? Wanaweza wakakosa fursa ya kukushughulikia leo, lakini kesho na kesho kutwa wakipata mtoto wako, I can assure you watamshughulikia. Nakwambia, tunaposema tuepushe hii chuki, tunaposema rudi, tambua kwamba umepotea njia, rudi nyuma, mwachie Lissu, waachie watu wetu, omba msamaha, ita watu waje wasuluhishe mambo yaishe kabla hayajaenda pabaya. Unatuambia sisi ni wabaya. Wale praise and worship timu yao inayokuambia wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, unawaamini. Kesho utakuwa huko madarakani, watoto wako nao watakuwa na madaraka. Siku hiyo utasema ningejua ningesikiliza wale. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.